Hello watu wangu wa nguvu, nyanyake Jeff Mwathi anayefahamika kama Teresia Mwathi ameweza kuzungumza mara ya kwanza. Hii ni baada ya mwanamuziki wa Mugithi DJ Fatxo kufanya interview katika Radio Jambo akiwa pamoja na radio presenter Massawe Japanni. Nyanyake Jeff Mwathi aliweza kuanika DJ Fatxo live live na kusema Mungu ambaye yeye humuomba ameanza kufanya kazi. Ni baada ya DJ Fatxo kujicontradict statement alizopeana hapo awali na nyingine alipeana kwenye interview. Nyanyake Jeff ana imani kubwa kwamba ipo siku DJ Fatxo ataweza kusema ukweli na kukiri yale ambayo walimfanyia Jeff Mwathi kwa kuwa yeye na familia yake ni wacha Mungu. Alidokeza kwamba hawafuati justice ya Jeff ati atafufuka, kitu ambacho wanapigania ni kuprevent mtoto wa mwingine kutendewa jambo kama lile ambalo Jeff Mwathi aliweza kutendewa, na akaiomba serikali kumchunguza na kumkamata DJ Fatxo kwa kuwa atamtendea mtoto wa mwingine na hatua ikose kufanywa kwa sababu yeye ana hela, ako untouchable na pia ako na connection kubwa sana na matajiri na wanasiasa katika serikali. Na akasema pia aliwe liwalo ataweza kulipia dhambi zake kwa kumuua Jeff Mwathi, na akamkashifu na anamdhihaki Mungu kwa kwenda kanisani kuombewa na kulia machozi ya mamba. Aliwakashifu pia wachungaji ambao wamekubali DJ Fatxo kumwombea badala ya kumwambia atubu dhambi zake kwa konfesa kila jambo. Na mbona miaka ya hapo awali hakuwa akienda kanisani, lakini baada ya mauaji ya Jeff Mwathi ndipo alipoanza kwenda kanisani. Na pia aliweza kumwomba DJ Fatxo awachane na familia ya Jeff Mwathi kwa kuwa anajiweza, hawahitaji kitu kutoka kwake na kwa kuwa wanajisimamia wenyewe bila usaidizi wa mtu yeyote, na akamuomba awache kuwapa uchungu. Alimkashifu pia statement ambayo aliweza kusema katika interview kwamba mamake anayapitia machungu sana na aligonjeka na akawa analala chini baada ya DJ Fatxo kuweza kuwa accused, na akasema kwamba afadhali yeye ako hai lakini mjukuu wake yumo kaburini.